Mmoja tayari amekusha ingia na nadhani tuanze naye moja kwa moja.
Shawasili.
Tumesema kwamba huu ni mwaka mkubwa sana, mwaka wa uchaguzi, na tuko na katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam kutoka CCM Bwana Ali Binamu Bananga. Karibu sana, unaruhusiwa kutabasamu Ali.
Hapa ni nyumbani bwana. Nyumbani hatununi. Watu leo wamepata zawadi toka asubuhi. Sasa ukinuna watu watashangaa, ama saizi tunatoa viboko badala ya zawadi.
Sijapata zawadi.
Eh? Lakini haimaanishi usitabasamu.
Sijapata zawadi. Basi nitatabasamu kwa sababu nitapata zawadi.
Ndio.
Okay.
Karibu sana Bwana Bananga. Tumeona uchaguzi wa serikali za mitaa, CCM imeshinda kwa kishindo kabisa.
Nashukuru sana. Yeah.
Ni taswira ambayo mnadhani mtakwenda nayo hadi kwenye uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu?
Absolutely. Yes.
Siri ya ushindi wenu kwa kishindo ni nini?
Ni mambo matatu. La kwanza ni uteuzi sahihi wa wagombea, na ndio maana mliona wakati wa kura zetu za maoni palikuwa pana changamoto kubwa ya malalamiko, na kuna wagombea walishinda wakaondolewa, na kuna ambao hawakugombea wakapitishwa kugombea, kwa sababu we was looking for the best, na tulisema tutaleta wagombea wasafi kama theluji. Hii ilikuwa ni ahadi ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam chini ya mzee wetu Abbas Mtemvu. Siri ya pili ni wajibu uliotimia wa viongozi wa kuchaguliwa katika mkoa wa Dar es Salaam, kuanzia Mheshimiwa Rais, wabunge wake pamoja na madiwani wake na wenye viti pia walioondoka. Mashirikiano ya Chama cha Mapinduzi na serikali, kimaanisha ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na halmashauri kwa maana wakurugenzi, namna ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezeka kwa makundi yote hayo kilikuwa ni kiburi chetu cha pili. Kiburi chetu cha tatu ni uwezo wa kuzitafuta kura kama hatujawahi kuzipata. Mikakati anuwai ya kimkakati kwa maana kiuchaguzi. Siasa zina mapana mengi. Kuna siasa za kiuchaguzi. Tuliingia deep kwenye siasa za kimashindano kutafuta kura. Na la mwisho ni udhaifu wa washindani wetu.
Unavyozungumzia udhaifu wa washindani wenu wakati ule wa mchakato mzima wa upigaji kura, mlisikia bila shaka yoyote kwamba kulikuwa na malalamiko kutoka kwa vyama vya upinzani kwamba kama wameminywa, wameenguliwa, na ukitizama idadi ya walioingiliwa kama ya upinzani ndio zaidi kuliko chama tawala.
Wameenguliwa.
Unaposikia tuhuma kama hizi na unajivunia ushindi, unakuwa unajisikiaje?
Yes, najisikia vizuri kwa sababu, na ili tuweke vizuri ili rekodi hii ikae sawa sawa. Chama cha Mapinduzi kwenye ujazaji wa fomu, wagombea wetu wote wote, kwa maana wenye viti na wajumbe wao, walikuwa wanakutana katika ofisi za chama chini ya mwanasheria aliyeteuliwa na chama kwa ngazi husika, wakiwa na makatibu wao wa chama wa ngazi zote kwa ajili ya ujazaji wa fomu kwa pamoja in a class way. Hakuna mtu kujaza fomu nyumbani kwako, utajaza pale pale ofisini.
Kwa hiyo mlielekezana jinsi ya kujaza?
Sisi ni kwamba tunaanza kipengele cha kwanza kwenye flip chart. Jina langu naitwa Salim Kikeke bwana fulani. Kwa hiyo tunakubaliana kipengele cha kwanza wote tumemaliza, twende cha pili. Mwanasheria yupo, katibu wa chama yupo, ni zoezi maalum kwa ajili ya hilo jambo. Sio kama naeleweka.
Ndio.
Kuna mtu anaambiwa ambalo hili swali ili muelewe ninachosema, hata we Salum nikikuuliza huu hapa ni mtaa gani, wengi walijibu street, yani hii mtaa unao kwamba mtaa wa Majimaji, lakini mtaa wa Majimaji sio mtaa wa kiserikali.
Ndio.
Huu kuna jina lake la kiserikali. Watu wengi waliandika street badala ya mitaa ya kiserikali.
Kwa hiyo kule kwa
Maana yake hawakuwa wanajua wanachotaka kukiongoza.
Kwani kuna tofauti kati ya street na mtaa?
Maana yake ni kwamba mtaa ule wa kiuongozi, ukitumia lugha ya Kiingereza, nadhani aliyekaa na wazungu wanaelewa, neno moja lina matafsiri mengi. Mtaa tunaozungumza ni ule mtaa wa kiserikali, sawa?
Ukisikia serikali za mitaa, ule mtaa.
Serikali za mtaa, ule mtaa wa kijiografia wa serikali, na sio mchepuko wa barabara.
Aha.
Kwa watu wengi waliandika barabara badala ya mitaa ambao wanaenda kuongoza, sawa?
Hilo ni swala la elimu ya uraia sasa.
That's why ukitaka kuruka uagane na nyonga. Na sio naelewa? Ukitaka kuruka agana na nyonga, lazima ujipambanue kujua mambo haya yote, kwa sababu chaguzi hizi hazikuanza leo. Tena chaguzi hizi ndio chaguzi ambazo watu wengi hawakuanguliwa tofauti ilivyokuwa miaka ya nyuma. Lakini mahali mtu anaambiwa jaza Mwaka anaandika namba ya simu, ama mwingine jaza mwaka wa kuzaliwa anaandika mwaka wa kujaza fomu. Kuna makosa unayaona, kama huwezi kuwa makini kujaza fomu, unaweza kuwa makini kuingia mikataba kusaidia wananchi wako na kuweka vizuri.
Kabisa, na nadhani makosa kama hayo
Katika mitaa 564 wapinzani wamesimama katika mitaa 321, isionekane kwamba hawakusimama. Mitaa 321. Kwa ili tunaliweka vizuri ili isionekane kwamba hawakushiriki uchaguzi.
Naam, tunakumbuka waziri wenye mamlaka ya uchaguzi wa serikali za mitaa Bwana Mohamed Mchengerwa alitoa nafasi ya makosa madogo madogo watu walioenguliwa waweze kurejeshwa.
Kurudishwa.
Mnavyoshinda lakini kwa zaidi ya asilimia 95 inaonekana kama ni chama kimoja sasa.
Katiba ya Chama cha Mapinduzi imesema vizuri. Katiba ile ambayo ilikuwa tangu kuasisiwa kwa chama mwaka 77, kuna malengo ya CCM yapo kwenye katiba ile. Malengo ya CCM kutoka kwa waasisi wake Mzee Nyerere na Mzee Aboud Jumbe na wajumbe wale wa mkutano mkuu uliofanyika Zanzibar Kisiwandui, yalisema tunaunganisha vyama vyetu kupata chama kimoja kitakachokamata barabara mamlaka ya kuongoza wakulima na wafanyakazi wa Tanzania, kukamata barabara. Ili neno limeandikwa, sio nalitoa. Kukamata barabara njia zote za kiutawala. Maana yake tunapita na rais mpaka mjumbe wa serikali ya mtaa. Kuwa mpinzani, fanya jitihada ushinde. Sio unataka kuwa mpinzani ili uonekane mpinzani uwe sehemu ya sisi. Chama cha Mapinduzi linapokuja suala la kugawana, no compromise. Yani tunataka vyote. Sasa tukishindwa sawa, kama ambavyo kuna mtaa mmoja tumeshindwa Tandika na ACT Wazalendo, tumesema sawa.
Nimeshukuru sana na tafadhali endelea kubaki nasi. Ali Binamu Bananga, yeye ni katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam. Unatazama 92.1, unasikiliza 92.1 Crown FM. Matangazo yanakujia moja kwa moja kutoka hapa Mikocheni, Dar es Salaam. Tutakuwa na afisa naibu katibu wa idara ya habari, uenezi na mawasiliano kwa umma wa ACT Wazalendo ambaye yuko njiani kuja hapa kuzungumza. Usione tumebaki tu na mtu wa CCM ukaanza kujiuliza maswali.
Kuna nini?
Hii ni 92.1 Crown FM, matangazo haya moja kwa moja kama nilivyokuelekeza, tunatoka hapa Mikocheni. Tutarejea baada ya muda si mrefu kuendelea na kipindi hiki. Kumbuka vile vile tumezungumza na mwenyekiti wa chama cha Maendeleo na Demokrasia Tanzania Freeman Mbowe kuhusiana na uchaguzi ambao unafanyika ndani ya Chadema.
Kama unavyoona seti yetu hapa imependeza sana, na hii ni kazi ya corporate event, ni kazi ya Afriguru AG Rentals. Wao wanakodisha vifaa bora kabisa kama cocktail table. Kwa wewe ambaye utasalia nasi mpaka baadaye utaona kwenye shughuli ya Yanga, cocktail table zimesheheni hapa, lakini coffee tables, sofa, ottoman benches na podium. Wao wanawezesha shughuli yako kung'ara na kupendeza kabisa kama unavyoona hapa palivyopendeza. Unaweza kuwapigia simu kupitia nambari 0776402772 ama tembelea ukurasa wao wa Instagram, tafuta Afriguru Rentals, utaweza kufurahia kabisa muonekano bora na bomba wa shughuli yako yoyote ile ambayo unataka kuifanya.
Asante sana. 92.1, matangazo haya mubashara kabisa. Tutakuwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe baadaye kidogo kuzungumzia kuhusiana na uchaguzi mkuu. Kumbuka uchaguzi wa Chadema unafanyika, uchaguzi wa chama unafanyika baadaye mwezi huu, na makamu wake Bwana Tundu Lissu naye ametangaza kuwania
Nia nafasi hiyo.
nafasi ya uwenyekiti. Tutasikia amesemaje. Karibu sana mgeni wetu mwingine hao tulikuwa tukimsubiri shangwe yayo, sio?
Mgeni wetu mwingine ameshafika.
Karibu sana. Umechelewa kidogo hapa, naona Chama cha Mapinduzi kimekupiga bao kama kilivyokupiga kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kimeshika hatamu kwenye uchaguzi.
Sasa tulikuwa tunazungumzia swala hili la uchaguzi wa serikali za mitaa na Bwana Bananga amezungumza kwa nini wao siri yao ya ushindi. Wewe tuambie kwa nini nyinyi mlipoteza? Najua mlipata kiti angalau kimoja, sio?
Hamkupata viti vingi kama wao.
Hamkupata viti vingi. Kitu gani kilitokea?
Asante sana. Nisamehewe kidogo traffic jams na nini, lakini namshukuru Mungu nimefika salama na asante kwa kipindi. Kujibu swali lako moja kwa moja, vyama vya upinzani ikiwemo chama cha ACT Wazalendo hawakupoteza kwa sababu wananchi hawakutaka kuwaongoza. Walipoteza kwa sababu wenzetu walikuwa hawako tayari kwa ajili ya ushindani. Tuliweka wagombea Wakakatwa bila sababu za msingi. Tukakata rufaa kama kanuni za uchaguzi zilivyokuwa zinasema, bado wakakatwa ili kuendelea kufeva chama tawala. Lakini tukaona tusikate tamaa, tuingie kwenye uchaguzi. Siku ya uchaguzi mmeona matukio mengi yaliyoripotiwa, kura feki, polisi kuweka kuingilia chaguzi wa kuweka kura feki kwenye maboksi ya kura. Mmeona jinsi ambavyo mawakala wamefukuzwa muda wa kuhesabu kura. Mmeona jinsi ambavyo wengine wameshinda, wametangazwa kwa nguvu, hawajashindwa. Wameshindwa. Kwa hiyo palikuwa hamna fair ground ya kusema kwamba vyama pinzani vinafanya ushindani kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ukisema tumekosa viti vingi kwa sababu eti tulikuwa hatujajiandaa, kwamba hatukuwa tayari, ni uongo. Chama cha Mapinduzi kilikuwa kiko tayari kushindana.
Mlifanya nini sasa baada ya hapo?
ACT Wazalendo, baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kiongozi wetu wa chama alifanya mkutano na waandishi wa habari na akasema kwamba tutafungua kesi za kiuchaguzi, na tayari tumesha file kesi zaidi ya 100 za kiuchaguzi na 2 zimeanza kusikilizwa Kilwa Jumanne hii. Kwa hiyo tupo kwenye harakati hiyo za kufungua kesi, maana sisi tunafanya vitendo. Ni lazima tuhakikishe demokrasia Tanzania yetu inalindwa kwa wivu mkubwa na wananchi wanapata haki ya kuchagua kiongozi wanayemtaka.
Bwana Bananga, unaposikia kitu kama hiki na umetoka kutuambia kwamba nyinyi mmejiandaa vizuri, unakuwa unajisikiaje kupata huo ushindi ambao unajivunia nao?
No, narudia, kabla ya uchaguzi tulifanya, nazungumzia Dar es Salaam, tulifanya mikutano 10 mikubwa ya ndani kuandaa wanachama wetu kwa ajili ya uchaguzi wa kura za maoni. Baada ya kura za maoni, na mikutano yetu tulifanya na mlezi wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla na kamati nzima ya siasa ya mkoa. Tukafanya mikutano 10 tena baada ya kura za maoni kuvunja makundi na kuimarisha umoja ndani ya chama chetu, mikutano ya ndani. Baada ya hapo, baada ya uteuzi wa wagombea, tukafanya mikutano 10 mikubwa ya hadhara, 9 na Mheshimiwa Makalla mlezi wa mkoa, na wa 10 tulifanya na katibu mkuu wa CCM Dr. Nchimbi. Maana yake ni kwamba mikutano 30 mikubwa tulishughulikia uchaguzi huu, lakini kila kata mahali ambapo hapakuwa na mkutano mkubwa waliendelea kuwa na mikutano midogo kutoka kwenye viongozi wa ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya kata, wakishambulia Dar es Salaam nzima kwa wakati mmoja.
Shangwe, nyinyi mlijiandaa kama hivyo, mlitoa elimu ya uraia hiyo ambayo inatolewa. Naomba tutumie microphone hiyo.
Asante Salim. Kwanza nitamnyima kidogo nafasi kakangu Bananga, maana anaongelea kwa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni mwenezi wa chama taifa, kwa mimi nitaongelea kwa taifa zima nikimaanisha nchi yangu ya Tanzania. Sisi tumefanya vikao na wanachama wetu wote. Miezi miwili kabla ya uchaguzi, ACT Wazalendo ilitoa viongozi wake wote wakuu, viongozi wa secretariat, viongozi wa mikoa kwenda chini kwa wananchi kuandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulifanya mikutano, tulifanya vikao mbalimbali kuwaandaa wananchi. Na hata baada ya kuporwa uchaguzi kama vyama pinzani, viongozi wetu wakuu walizunguka pia mikoani kufanya mikutano mikubwa, kwanza ya kuponya yale majeraha na kuambia nini sasa kinafuatia baada ya hili lililotokea kwenye uchaguzi.
Shangwe, moja ya sababu ambayo inatajwa kuenguliwa kwa baadhi ya wagombea ni kutokana na kushindwa kujaza zile fomu kwa usahihi. Bananga anasema hapa kwamba wao walikuwa na mwanasheria, waliwasaidia kuwaongoza namna ya kujaza fomu. Mlifanya labda kitu kama hicho kwa chama cha ACT?
ACT Wazalendo tuna sheria kila mkoa.
Maelekezo, zile semina za jinsi ya kujaza fomu.
Na kabisa, na tulifanya, wanasheria walishuka chini, na viongozi walishuka chini pamoja nao kuhakikisha wanajaza fomu. Mimi natokea mfano jimbo la Arumeru Mashariki. Mimi mwenyewe nilikuwepo pale jimboni kwa kila mgombea kumsaidia kujaza fomu. Na nimekuwa nikisumbua sana hadi mkurugenzi wa ile wilaya anaweza akatestify jinsi ambavyo nawaambia wakurugenzi wako, amini watendaji wako wafungui ofisi. Sio mimi, tumefanyika na kila kiongozi na wanasheria wetu wa kanda, wanasheria wa mikoa, tumefanya hivyo.
Naam.
Na hiko kisingizio cha kusema kwamba hawakujaza fomu kwa usahihi kinatokea kwa vyama vya upinzani tu. Kuna mtu mmoja kwenye mwaka wake kuzaliwa kaandika amezaliwa mwaka 2024 kwa sababu ndio Chama cha Mapinduzi, akapitishwa. Kwa hiyo ni kama hadaa fulani hivi ya kuwakata wagombea wa upinzani.
Lakini hizo hitilafu kama hizo nakumbuka Waziri Mchengerwa wa TAMISEMI alisema kwamba waliongiliwa kwa hitilafu kama hizo warejeshwe.
Waziri wa TAMISEMI.
Nataka tuseme muda unakwenda haraka kweli. Tunaingia kwenye mwaka wa uchaguzi. Tumeona kilichotokea kwenye serikali za mitaa. Nyie mnajiandaa vipi kukabili uchaguzi mkuu wa 2025?
Falsafa ya ACT Wazalendo siku zote imekuwa tunashiriki huku tunapambana.
Na ndio maana tumewafahamisha kwamba tumefungua kesi za uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini hapa tulipo chama chetu kimejiandaa na uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani na uraisi, na tunaendelea kujipanga, na niwahakikishie tu tutashangazwa sana na ACT Wazalendo mwaka huu.
Mko tayari kwa chama kikuu cha upinzani?
Aim ya kila chama cha siasa sio kuwa chama kikuu cha upinzani, Salim. Sisi tunataka kushika dola, ndio aim yetu. Kwenye makaratasi yetu hatuna kuwa chama kikuu cha upinzani, hapana.
Bananga, nyinyi mmejipanga vipi kuelekea uchaguzi mkuu ujao?
Kwanza moja, tutazitafuta kura kama hatujawahi kuzipata. Pili, miradi yote ya kimkakati ni lazima ikamilike kama ilivyoainishwa kabla ya mwaka mpya wa kiserikali. Tatu, tunarudia pale pale uteuzi wa wagombea sahihi katika uchaguzi huu. Kuna mahali kuna viongozi wetu wa bunge, madiwani wana mapungufu, lazima tuhakikishe tutakuwa na wagombea wazuri wanaokwenda kwenye ushindani. Alafu bahati nzuri, sisemi sio vizuri kujisifu, lakini ni vibaya kujipuuza. Fikiri kwa mitafaruku ambao majirani wanayo, wakikutana na sisi tukiwa sawa sawa, kuna malalamiko ya uchaguzi. Sijui kama unanielewa. Sizungumzii ndugu zangu wa ACT ambao wana mimi nakiri kwa kweli ni chama ambacho they know what they are doing. Yaani hili sisemi kwa sababu dada yangu yuko hapa, wako.
Amesema kwamba wako tayari kuchukua dola.
Ni chama ambacho unaona wana mipango yao. Narudia, wanaosema ni chama kikuu cha upinzani, wakimaliza uchaguzi wao, yoyote atakayeshinda, unafikiri anayekuja akakutana na Chama cha Mapinduzi atabaki salama? Ni kipigo ambacho hawatawahi kukifikiri, kwa sababu unakutana na makundi mawili yaliyosambaratika. Tuko imara, narudia, tuko imara kujiandaa na uchaguzi huu, na neno letu lile la mwanzo, utafutaji wetu wa kura ni kama hatujawahi kuzipata.
Shangwe, nyinyi kitu gani kinawapa kujiamini hivi?
Kwanza tumejipanga kwa upande wote. Mmefahamu tarehe 2 tu, tarehe 1 makamu wa kwanza wa rais ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu ametangaza rasmi nia yake ya kuwania urais wa Zanzibar. Katangaza mapema kabisa na hatujakataa mtu mwingine kwenye chama kama yuko tayari naye anakaribia kuja. Kaaje, kura za maoni zitaamua, chama kitampa ridhaa. Lakini na Tanzania bara pia tumeanza kujiandaa. Na mfahamu tu, hatujaanza kujiandaa na uchaguzi jana wala leo. Tumeanza tangia mwisho wa uchaguzi wa mwaka 2020, na ndio maana tunajiamini. Na kama mmeona tumekuwa tuna ziara zetu za ujenzi wa chama, tumezifanya kwa awamu mbili kwa ukubwa sana, na Crown imekuwa msaada kwetu kubwa kufikisha hizo taarifa kwa Watanzania. Kwa hiyo sisi tumejipanga na tupo tayari. Bananga anasema wanazitafuta kura kama hawajawahi kuzipata. Sisi tutazimulika mpaka na tochi na kuhakikisha.
Na watu wakitizama, kwa sababu mnafanya kazi katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, mkisikia kauli ya kwamba nyinyi ni kama chama kimoja tu, lakini labda rangi tofauti.
Kuna uelewa kidogo tuna miss. Serikali ya Umoja wa Kitaifa ni takwa la kikatiba ya Zanzibar, na halikupatikana hivi hivi. Wazanzibari walivuja damu, walipoteza ndugu, watu ni vilema kwa sababu ya kupata kile tu kilichopo kwenye ile katiba. Na mtu yoyote, sio tu ACT Wazalendo, leo hii mfano chama kingine kikaibuka kikawa kimepata kura hata kuzidi CCM, chenye kitakuwa rahisi, CCM atakuwa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo ni takwa la kikatiba, ni muhimu tukaelewa. Lakini cha pili, siasa zina propaganda nyingi, na hiyo ni propaganda ya kutaka kuua chama ambacho kinataka kukua na kushika dola. Wananchi wazipuuzie, na wameanza kuona, wanapuuzia, na tunasonga mbele.
Neno moja la mwisho, sekunde 30 kabla Bwana Bananga hajatuaga naye.
Niwaombe Watanzania wote, Watanzania bara na Watanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar, wakiunge chama cha ACT Wazalendo. Mwaka 2025 ni mwaka wa maamuzi Zanzibar, ni mwaka wa maamuzi Tanzania.
Bwana Bananga,
Ni kuwaomba Watanzania kwanza kuviombea vyama vya upinzani kuwa na utulivu, ili angalau tuwe na washindani wanaojiona na kujitambua. Lakini la pili, kumwombea rais wetu afya njema, kwa sababu ndiye rais wa Tanzania mpaka 2030 kama mapenzi ya Mungu hayatokuwa vinginevyo. Kwa hiyo ukiombea Chama cha Mapinduzi, chama kiongozi, ili na viongozi wake tuwe na busara kuliongoza taifa hili kwa weledi na uaminifu mkubwa.
tunashukuru sana. Asante sana Bwana Ali Binamu Bananga, katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam.
Kuna kitu nataka kuongezea?
Alinipa tu, nimetii kakaangu, nimeheshimu, nimesaidia kushika mic.
Vile vile tuko na naibu katibu idara ya habari, uenezi na mawasiliano kwa umma ACT Wazalendo Taifa, Shangwe Ayo Nare Rundu anatoka Arumeru Mashariki.
Eka.
Asante sana wanatazama.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.